Bana, huu ni mwendelezo wa stori ya Dogo Biamungu Lode aka Founder TZ kutoka kambi ya wakimbizi Nyarugusu mkoani Kigoma, ambaye kwa sasa ni kama neema zimemiminika juu yake. Sasa Founder TZ kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kuzungumzia juu ya wimbo wake wa Nitatokaje na idea nzima kuhusu wimbo huo na kusema ukweli juu ya nani anayemwandikia nyimbo zake, ambazo moja ya nyimbo ambayo ameitoa ni nyimbo ya Nitatokaje, wimbo huo ambao kwa sasa umechukua attention kubwa sana kwa mashabiki wa mziki hapa Tanzania na kuweza kupigwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Sasa Founder TZ yeye ameweza kusema kuwa kazi zake huwa anaandika mwenyewe na kuna watu ambao wanamsimamia, na kama kuna sehemu hajaandika vizuri basi katika kuandaa nyimbo zake huwa wanamwelekeza hawa watu ambao wanamsimamia. Pia Founder amesema idea ya wimbo Nitatokaje ni kwamba design ameimba sana na amefika na hapati chochote kwenye maisha, na kiasi kwamba msoto ambao ameupitia kwenye muziki ndivyo ambavyo ameamua ku create idea ya Nitatokaje na kuweza kusema kwamba hapati chochote, na kuhusu mziki sasa anajiuliza atatokaje, amtukane nani ili atoboe. Vile vile kwenye nyimbo hiyo ameweza kuzungumzia labda atumie kiki ili iweze kumtoa, lakini watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Founder TZ ameweza kutumia uwezo wa aina gani ambao ameweza kuandika nyimbo hii kwa ubunifu mkubwa ambao watu wengi mpaka sasa wamekuwa wakijiuliza. Vile vile hata kwenye mitandao ya kijamii comments zimekuwa nyingi sana na watu wamekuwa wakiuliza ni kwa namna gani Founder TZ alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuandaa nyimbo kubwa kiasi hiki, nyimbo ambayo imeenda takriban dakika 4 mashairi yake, huku vesi ya kwanza na vesi ya pili ikiwa ni mwendo wa kuimba tu, huku chorus ikiwa ni fupi sana, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini imekuwa hivi. Sasa hapa namnukuu Founder TZ kupitia mahojiano ambayo ameyafanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini. Founder TZ amesema, kazi zangu huwa najiandikia mwenyewe na kazi zangu huwa kuna watu ambao wananisimamia, na kama kuna sehemu sijanyosha vizuri wananielekeza, toa hapa, nitatoa pale, ili kitu kiwe vizuri. Kwenye wimbo wa Nitatokaje ujumbe ni kwamba najiuliza maswali mengi sana, ni kama nimeimba sana na nimefika hatua mpaka nimechoka, sipati hata chochote, sitoboi, nifanye nini? Nimtukane nani ili nitoboe? Nivimbe vipi ili nitoboe? Na niimbe vipi ili nitoboe? Mwisho wa kunukuu. Founder TZ kwenye nyimbo anajiuliza atatoboa vipi. Vile vile ameimba kuhusu labda afanye kiki ili aweze kutoka, lakini sasa kitu kikubwa ambacho kimewavutia sana watu wengi ni pale alipoimba kwa kusema kuwa anatamani kuwa kama Diamond Platnumz, kitu ambacho kimemfanya meneja wa msanii huyu Diamond ambaye ni Babu Tale kuweza kumpa shavu. Sasa kwa upande mwingine kuhusu wimbo huo, hadi kufikia sasa una zaidi ya watazamaji 300,000 kwenye mtandao wa YouTube na amepata followers zaidi ya 15,000 kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo anatumia jina la founder_tz1. Sasa Founder muda wote atawasili Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuonana na Babu Tale baada ya kupata shavu kutoka kwa meneja huyo wa Diamond. Alihitaji kukutana naye katika ofisi za WCB Wasafi na atambariki audio moja na video moja, kisha atakuwa ni miongoni mwa wasanii watakao perform tamasha la Wasafi Festival 2023 ambapo litaanzia pale mkoani Mtwara tarehe 2 mwezi wa 9. Ni siku chache sana kutokea sasa, ambapo Founder TZ hatujafahamu bado kwamba ataanzia Mtwara pale au atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform kwenye mikoa mingine hapa nchini Tanzania. Sasa tusubiri tuone itakuwaje, lakini safari nzima ya Founder TZ kutoka pale kambi ya wakimbizi Nyarugusu mkoani Kigoma hadi kufika Dar es Salaam. Kuhusu update zote sisi kama ZTV tutakuletea hapa hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Basi nikukumbushe tu cha muhimu ni kukumbuka basi kusubscribe hapo chini, lakini pia kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali. Vile vile labda nikukumbushe kwamba pia tuko Instagram kama ZTV, tuko pale TikTok kama ZTV, Facebook kama ZTV, alikadhalika Twitter kama ZTV, vile vile mtandao wa Thread kama ZTV. Huko kote tumekuwa tukikupa habari zetu moto moto kabisa.